Kwanza kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu, tunashukuru kwa mchezo umeisha salama wote, na pia nimefurahi nipo na shabiki wangu upande wa pili, lakini kikubwa zaidi ni pointi 3, na pia tunamshukuru Mungu tumezipata, ilikuwa kusudio letu. Timu ipo vizuri, taratibu itazoeana, hatuna shaka. Tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Labda kwa uwezo ambao Yanga ameonyesha leo uwanjani, unahisi?
Bado ni mapema kwa sababu mechi ndio kwanza ya pili, na isitoshe kuna ingizo nyingi sana za wachezaji ambazo ni mpya. Kwa hiyo nina imani wakikaa almost kama 1 month watakuwa wazuri tu, kwa sababu kila mtu ana experience yake, wachezaji wazuri, sina shaka nao. Kwa hiyo ni muda tu, swala la muda, watakuwa fresh. Ya CARLINHOS amekuwa kwa upande wangu binafsi ningesema ni man of the match, kwa sababu amejaribu kufanya kile ambacho sisi tumekihitaji, na amekuwa akisurprise mipira ambayo Haruna alishindwa kuifanya. Alikuwa anapiga kona mara nyingi sana ambayo Mustafa Yassin alikuwa anashindwa kuzipiga, zimewafikia watu, lakini kona zake na mipira yake imekuwa ina madhara makubwa sana.
Kocha anataka kufanya mabadiliko, lakini kuna kitu bado nakiona kina, yani wanakuwa ni wazito. Ni wazito kwa sababu timu bado hakuna ambayo, yani watu hawajamiliki maeneo yao. Yani ukiwa na timu, yani inabidi timu ziwe, yani timu iwe na watu wenye maeneo yao. Kwa mfano, yani ukigusa namba 1 unatakiwa iwe na mtu wake. Namba 10 iwe na mtu wake, sio hii ya kujaribu jaribu. Ndio maana unaona kocha anachelewa kufanya mabadiliko, lakini katika mechi hizi 2, 3, 4 zinazofuatia tutajua nini Yanga inafanya, kwa sababu kila mtu atakuwa na eneo lake la uchezaji ambao atakuwa amedominate.
Na tunaamini sasa hivi tunaondoka, tuna take advantage kwa mchezo unaofuata dhidi ya Kagera. Tunaamini tunakwenda tena kutumia uwanja ambao ni mzuri kama uwanja huu ambao umetumika leo hapa mjini Dar es Salaam. Tunaamini Yanga tena tunaenda kupata pointi 3 nyingine, na tunaamini tunaendelea kujiimarisha kadri ya siku zinavyozidi kwenda kuhakikisha Yanga Afrika inarudi katika heshima yake katika ubingwa wa kihistoria.